Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Kayode Olanrewaju ameingia kwenye matatizo makubwa baada ya kubainika kwamba watoto wake watatu walioamini kuwa ni wa kwake aliowazaa na mkewe, kipimo cha DNA kimethibitisha pasi na shaka kwamba watoto hao wote watatu si wa kwake na hawaendani naye kwa damu. Kwa mujibu wa taarifa za mfanano ni kwamba watoto hao wanaweza kuwa ni wa mchungaji maarufu nchini humo aliyefahamika kwa jina la Pastor Tobi Adeboyega katika kanisa ambalo mkewe Dora Ezin alikuwa akisali mara kwa mara. Taarifa hiyo imekuwa gumzo nchini Nigeria kutokana na kwamba kipato chote alichokuwa akipata mshambuliaji huyo wa zamani wa Manchester City alikuwa akiwekeza kwa watoto wake. Mbali na matokeo ya DNA, mchezaji huyo ameelezea pia kwamba mke wake alikuwa anamdanganya mambo mengi ikiwemo umri wake sahihi, ambapo amekuja kubaini mkewe amemzidi kwa miaka 7. Pia amesema aliamua kufanya vipimo hivyo baada ya kugundua mkewe alikuwa mchepukaji aliyekubuhu kwa kipindi kirefu bila yeye kujua. Imagine unapambana kwa jasho na damu kwa ajili ya malezi ya watoto wako, kumbe baba halisi wa watoto wako yupo pembeni anakuzumu tu. Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Dunia ina mambo.